Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, jioni ya leo tunachukua nafasi hii ya kipekee, nafasi ambayo Bwana ameturuhusu tena tukaweze kupatana katika kituo hiki cha Sayare ambaye wewe pamoja nami tunapenda sana, kituo cha Sauti ya Rehema, ambayo tunapokea the nourishment of our spiritual, tunapata ile njia ambaye tunakutana na Mungu kutoka kituo hiki, na ninakukaribisha sana jioni ya leo nikisema ya kwamba Mungu wa mbinguni aandamane pamoja na sisi tunapoelekea kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia maandiko. Kipindi chetu ni kutembea polepole kwenye maandiko, Bible Trek, na si yuko peke yangu, niko na watumishi wa Mungu ambao tumeandamana pamoja tukisema ya kwamba tunakupenda mpenzi mtazamaji. Na sababu sote tunapenda kituo hiki cha Sayare, tunauliza ya kwamba unapobarikiwa kumbuka kubariki kipindi hiki ama kubariki station hii, sababu inafikia watu kwa kazi mbalimbali kupitia matangazo ya redio, matangazo haya ya runinga. Tunauliza ya kwamba ukibarikiwa, bariki kituo hiki sababu ya neno la Mungu ipate kuenea kote kote kupitia kituo hiki. Mimi mpenzi mtazamaji, mimi ni Pastor Naomi wa AIC Kipkenya na ndugu yangu mahali hapa.
Mimi naitwa Mchungaji Ian Baleon na hudumu pia na kanisa la AIC Kapkei. Na jinsi tumeelezwa na mwelekezi wetu, karibu sana kwa sababu ya kipindi hiki cha Bible Track. Na pia unapotutazama pia simama kwa maombi kwa sababu ya kituo hiki, ili kwamba ujumbe huu ukawafikia watu wengi. Na unapobarikiwa, eneza baraka hizi kwa sababu ya marafiki zako katika kutembea pamoja nasi katika mafundisho haya. Karibu sana, tubarikiwe pamoja. Mungu akubariki unapoambatana pamoja nasi.
Jambo mtazamaji, tena jioni wa leo. Kama kawaida ninaitwa Pastor David Kimibe kutoka AIC Chamiet Kipsombe DCC. So mtazamaji mwenye umefika jioni kutoka kanisani, mwenye utaenda kanisa siku ya kesho na mwenye uendi mahali popote, hiki ni kipindi chako na tunaelimishwa ama tunajifunza neno lake Mwenyezi Mungu. Na jambo ambalo nina support watumishi wenzangu, support kituo hiki cha Sayare, kituo hiki na pia kumwombee ili neno la Mungu liweze kuendelea na ifikie watu wengi. So asante, karibu.
Asante. Tauliza pia uombe tunapoanza sasa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru siku ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi hiki ambao umeandaa kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amekaa kando ya runinga ili aweze kujifunza neno lako. Ninaomba Jehova ya kwamba ukambariki, ukamuinue kwa njia ya kipekee. Endelea nasi, utuongoze, ukatuguide kwa njia ya kipekee. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen. Asante sana. Sisi ni watumishi wako Pastor David, Pastor Ian pamoja nami tukisema karibuni sana katika kipindi hiki ya kutembea polepole kwenye maandiko, Bible Trek. Mahali ambapo tuliachia wiki uliopita ni kwamba tulikuwa tunasema ya kwamba the consequences of turning to idols, madhara ya kugeukia sanamu. Na tulipata kujua ya kwamba kuna madhara. Ya kwanza tuliona ya kwamba kuna ile ambayo tunasema there is no forgiveness of our sins. Tutakosa msamaha wa dhambi. Na zaidi nilikuzwa na ile ambayo inasema ya kwamba tutakosa hata na ufalme wa Mungu. Tunapoendelea kuabudu sanamu, hii mbingu ambayo tunatafuta tunaweza kosa. Na ingine tulisema ya kwamba kwa kukukumbusha tu the consequences of turning to idols, the separation, ambayo tulisema ya kwamba mimi na wewe tusiwahi kufikia hule the separation ama utengano, the relationship of me and God isifanye nini? Isipatikane.
Yes.
Na ingine tulisema ya kwamba there is shame, kuna aibu. Mpenzi mtazamaji, when we continue worshiping idols kuna aibu ambayo itatufuata. Leo hii basi tunataka kutazamia neno ambayo inasema ya kwamba examples of idol worships in the Bible, mifano ya kuabudu sanamu katika Biblia.
Yes.
Kumbe sio sisi peke yetu.
Wakristo wa sasa ambao tunaweza sema ya kwamba tunaabudu sanamu. Even in the Bible we have the examples of the people who worship idols. Na tunaambiwa ya kwamba hey, tunapoendelea kuabudu sanamu kuna madhara yake. Na leo hii tunataka kutazamia the example ama of worshiping idols in the Bible. Mifano ya kuabudu sanamu katika Biblia. Na mifano hizi tunapoongelea Biblia tunajua ya kwamba we have the part of Old Testament na tuna pia the part of what? New Testament.
New Testament.
Na hapa yote katika Biblia imenakiliwa wale mifano ya wenye waliabudu sanamu kwenye Biblia. Na ninapenda sana kuuliza Pastor Ian akaweze kutuelekeza kwenye mifano hizi.
Asante. Na nimefurahi kwa sababu ametukumbusha yale ambayo tulijadili, na ni vyema tunapoendelea na mafundisho yao ya baraka kwako. Na leo tumesema tunapewa mfano, maana tumesema tuko katika what you call Bible track. Ni vyema pia tuwe na mifano kutoka kwa Biblia ili kwamba unapoyasoma, kwa sababu mengi hatutayasoma, tutakupa tu haya maandiko, na tukasema uwe Mkristo kama ule wa kanisa la Berea, ya kwamba letu tunapokupa huu ujumbe, enda kausome, na ikiwa utausoma na upate kwamba hauambatani na yale ambayo tunakuambia, utupigie simu, maana namba zetu zipo hapo chini.
Berea.
Na katika kitabu cha Agano la Kale kuna mifano karibu mitano ambayo nitayasoma tu kwa uwepesi, alafu wewe mwenyewe utayasoma katika Biblia yako. Na ya kwanza ni katika ule mlima unaitwa Mount Sinai, ambapo kuna the golden calf at Mount Sinai. Kwamba kuna ilitengenezwa kwa nini? Ilitengenezwa kwa sababu ya wao kumwabudu Mungu. Musa alipokawia katika kuleta ujumbe aliyokuwa ameenda kunena pamoja na Mungu, wakatengeneza sanamu katika
Kuabudu.
hali ya ng'ombe ili kufanya nini? Ili kuabudu. Katika kitabu cha Exodus 32 verse number 4. Ya pili ni kwamba Israel worshiping Baal of Peor, ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wanaabudu miungu yao mingi sana.
Yes.
Zaidi ya kuwa na golden calf, walikuwa wanaabudu what we call Baal of Peor.
Yeah.
Iko katika Numbers 25 verse number 4.
2.
And they called the people unto the sacrifice of their gods, and the people did eat and bow down to their gods.
Verse number 2.
Unasikia kwamba waliitwa katika kufanya nini? Katika kutoa madhabahu kwa miungu, si Mungu, miungu. Na watu wakakuja na wakafanya nini? Wakakula na wakakusujudia huyo Mungu.
Kweli.
Hiyo inaitwa nini? Sanamu.
Sanamu.
Ukisoma kitabu tena ya tatu ni Gideon ephod becomes an idol. Hiyo iko kwa Judges chapter 8 verse number 27. And Gideon made an ephod therefore and put it in the city, even in Ophrah, and all Israel went therein after it. Na wakafanya nini? Wakaabudu hilo kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia kuna mtu anaitwa Solomon turning to idols.
Solomon. Idols.
Alikuwa mtu wa Mungu, lakini akafanya nini? Akageukia sanamu.
Aligeukia sanamu.
First Kings chapter 11 verse number 4. For it came to pass when Solomon was old that his wife turned away his heart after other gods. Amen.
Amen.
And his heart was not perfect with God his God, and as was the heart of David his father. So Suleimani alikuwa mtu wa Mungu, lakini alipogeuzwa kuabudu sanamu akafanya nini? Akamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaona kuna what we call separation.
Yeah.
Na alipomwacha Mungu, Mungu alifanya nini? Mungu alimwacha.
Alimwachilia.
Hello?
Hello.
Na mwisho kuna mtu anaitwa Jeroboam and the two golden calves.
Calves.
First Kings chapter 12 verse 28. Whereupon the king took counsel and made two calves of gold and said unto them, it is too much for you to go up to Jerusalem. Behold the gods of Israel which brought up the children of Israel.
Israel.
So hayo tu ni baadhi ya mifano ambayo nimekupa ujisomee. Maana utakaposoma maandiko ya kale na tutakapopewa maandiko mapya itaashiria kwamba kumbe kuna watu walikuwa wanaabudu nini?
Sana.
Walikuwa wanaabudu. Lakini the consequences, kama Suleimani alikuwa anapendwa na Mungu, alipoabudu sanamu Mungu akamwacha.
Mambo ikaisha.
Jeroboam alikuwa anapendwa na Mungu, alipoabudu sanamu Mungu akamwacha.
Aha.
Wana wa Israeli waliabudu sanamu, walipoabudu sanamu nini kafanyika?
Mungu akawacha
Mungu akawaacha. So yale ambayo tunawaambia ndio tunasema kutembea polepole katika
Maandiko.
maandiko. Asante sana Pastor Ian kwa kuweza kuleta kwa njia ambayo inafaa.
kutuonyesha vizuri sana mifano katika Biblia ya watu ambao waliturn na kuabudu sanamu. Labda hata na wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa njia moja na nyingine, labda umerudi na kuabudu sanamu. Si makosa yako. Kuna watu ambao walikeuka na kurudi. Tumepewa mfano yake hata na jioni ya leo ambao tumewatazama, and they were great people. They were people who used to worship God. Lakini kwa njia moja walianguka na kukeuka njia. Ndio maana unapata mwimbaji mwingine anaanza na kuimba na kusema ulianza na roho, unamalizia na mwili.
Mwili.
Kwa nini?
Yes.
Sababu ya sisi kwenda mpaka tunaacha Mungu. Tunapoacha Mungu, Mungu naye anatuachilia. Jinsi vile mtumishi wa Mungu ametuelekeza kwenye mifano katika kitabu cha Old Testament. Wacha tusikie mifano pia katika kitabu cha New Testament.
Kumbuka ya kwamba wakati Pastor Ian alipoongea juu ya Agano la Kale, alikuwa anagusia watu wa Mungu, taifa teule la Israeli ambayo Mungu alichagua, the people of God. Tunaona ya kwamba Mungu aliwaongoza, Musa alitoa hawa Israeli kutoka Egypt kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, lakini walimkaidi. Ilikuwa ni Mungu alikuwa anataka yeye aabudiwe, lakini wakamwasi. Kwa hiyo miaka karibu 400 baada ya kufika hata nchi ya Kanaan, tunaona hata Mfalme Sulemani akamgeukia Mungu, maana watu wengine wakawachana na Mungu. Hiyo ni the people of God, si watu wa dunia ya mataifa mengine, ilikuwa ni taifa teule la Israeli. Sasa tuone taifa lingine mpya ambaye ali replace taifa la Israeli, ambalo ni kanisa lake Mwenyezi Mungu. Tunajua ya kwamba Yesu Kristo alikuja, akafa, akafufuka, alafu kanisa likasaliwa. Na tutaangalia kanisa la kwanza, kanisa la mitume, kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunaona ya kwamba wakati kanisa lilipokuwa limeanza kuenea kuanzia Jerusalem, Judea, Samaria na mataifa ya ulimwengu ya nyakati hizo, taifa la Kirumi, tunaona huyo mtumishi Paulo aliweza akahubiri neno la Mungu, akafikia nchi ambaye town called Athens, ama city kama mfano Nairobi, Eldoret ama cities ambazo tunajua. Na alipofika huko akihubiri neno la Mungu, akakuta watu wa eneo hilo wakiabudu miungu. Tunasoma kwenye kitabu cha Acts 17 verse 16. Tutaandika alafu utajisomea. Tunaona ya kwamba kulikuwa watu wa sehemu hizo za Athens walikuwa wanaabudu miungu kila mahali. Pahali pengine ambao walikuwa wanaabudu Mungu ni tunapata kwenye Acts 19 verse 26. Miungu ambao watu hao walikuwa wanaabudu enzi hizo miaka 2000 iliyopita ilikuwa ni miungu kama Demetrius na Diana. Nasikitika sana kwa sababu majina hayo ambayo ni watu hao walikuwa wanapeana kwa miungu hao ni majina ambayo watu wanatumia hata saizi kupea watoto wao. Sasa wakati unaponame watoto wako, unapopea jina, lazima ujue maana ya hilo jina. Usipee jina kwa sababu ni jina ambalo limeingia fashion ama nini na nini. A name has got a meaning. So hao watu walikuwa na jina kama la kibinadamu. Jina lingine lilikuwa inaitwa Diana na jina lingine Demetrius. That is Acts 19. Na tukiendelea tunaona imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi 1 verse 23. Tunaona ya kwamba kitabu hiki Paulo aliweza kucondemn ama kukataa miungu, maana watu wa eneo hilo la Kirumi walikuwa wanaabudu miungu. So Paulo aliambia Wakristo wa sehemu hiyo ya kwamba msiabudu miungu, msiwe mfano ya watu wa ulimwengu huu. Hata aliweza kuandikia kanisa la Wakorintho, that is in 1 Corinthians 10 verse 7, that Paul warned against the worshiping of idols. Inaonekana kanisa hili la kwanza walikuwa naishi katika ulimwengu ama walikuwa wamesurroundiwa na watu walikuwa wana worship miungu everywhere. So walikuwa wanapitia hali ngumu sana. Na hata kanisa la Galatians ama Galatia, watu wa eneo hilo walikuwa wanaabudu miungu. Ulimwengu ya nyakati hizo, hata wakati huu kanisa linaishi wakati ambao Ambao watu ambao wanasarau wanaabudu miungu, wanaabudu vitu vingine, na tunaambiwa ya kwamba na neno la Mungu latuona katika hiyo maandishi ambayo nimeambia nyinyi hata kwenye Galatia 4 verse 8 ya kwamba Paul also rebuked idolatry, idol worship in those churches, in those area of Galatians. Even nowadays, siku hizi Biblia, neno la Mungu halibadiliki. Maana neno la Mungu lasema Mungu ni sawa jana, leo na milele. Anatuambia tusi worship idols, tusiabudu miungu. So asante mtazamaji, naamini umepata kitu.
Asante sana Pastor David kwa kutuelekeza katika mifano ya kuabudu sanamu katika Biblia ya Agano la The Jipya, the New Testament.
Jipya.
Na hii anatuletea mifano katika the Old Testament. Na tukaona ya kwamba licha hii zote, iwe in the New Testament or Old Testament, kuna madhara zake. Na hiyo tu ndiyo mfano ambayo tunaweza kupata kwenye Biblia. Na tunajua ya kwamba hata kama hiko the people of God condemn the idol worship.
Idol worship, yeah.
Haikubaliwi, inakataliwa completely. Ukiona katika kanisa la Warumi, Paulo alikataa. Katika kanisa la Wakorintho, Paulo pia anapinga wale watu ambao wanaabudu nini? Miungu. Ni kazi ya mikono ya wanadamu, si kazi ya Mungu. Ndio maana Paulo anapinga. Mifano hii ya kwenye Biblia tunapata ya kwamba yes, watu walikuwa wanaabudu, lakini still the people of God, the Apostle Paul alicondemn hata katika kitabu cha Wagalatia. Na leo hii dhani the myths and misconception about what? About idol worship. The myths and misconception. Yale dhani ambayo tunasema ya kwamba yes, si kwa maandiko hata ilikuweko. Hata na sisi tunaweza fanya hivyo. Ni dhani, the myths and misconception and about the idol worship. Is obeying equal to worship? Watu wanauliza, wanajiuliza maswali, is obeying equal to worship? Sisi kutii ni sawa na kuabudu? Tunaweza sema ya kwamba sisi hatuabudu lakini tunatii. Is it equal? Ni swali ambayo tunajiuliza. That the commandment is a thing of the past. Is that so? Mtu anasema ya kwamba Pastor Naomi ambayo unatuambia ya kwamba tusiabudu sanamu. Yes, in the book of Exodus Mungu alisema nini? Msiabudu sanamu. Na hiyo ndio ilikuwa ya Old Testament. Mbona sasa unatuambia na we are in the New Testament? The Bible remains to be perfect and holy. It is God breath. When inaposema ya kwamba hapana ni hapana. Na hata unapata kujua ya kwamba maandiko inasema nini? Let your yes be yes and let your no be no. Na huyu mtu, watu ambao wanasema ya kwamba the myth, dhani na the misconception about idol worship, wanaweza kujiuliza ya kwamba wakati ule ilikuwa wakati wa kitambo na sasa we are living in the New Testament, ambapo tunasema ya kwamba we are living by the grace of God.
God,
We are no longer under the law. Yes, tunakubaliana 100%. We are living under the grace of God. Lakini haturuhusiwi, the grace of God is not allowing us to do what? To worship idols. We are being called through the name of our Lord Jesus Christ to worship who? God. And the Bible says what? Jesus Christ is the only way kufikia nani? Mungu. Na hatujaambiwa ya kwamba tuabudu miungu mingine ambayo wanadamu wamechonga kwa mikono yao ndio ikuwe ni njia ya kufikia kwa nani? Kwa Mungu. Watu wanamia hiyo, wanadhani hiyo ya kwamba yes, those are the things of the past. Sisi kwa wakati huu ama nyakati hii hatuulizwi tufanye hivyo. Wewe mpenzi mtazamaji, pamoja na sisi, maandiko inabaki kukua maandiko takatifu ya Mungu, na tunaulizwa tumwabudu Mungu peke yake. Na tunaambiwa ya kwamba idols have power on their own. Tulikumbushwa in the book of Psalms ya kwamba even idols do what? Do bow down to the Lord. Utajisomea the book of Isaiah 49:9 to 10. Utajisomea pia the book of Psalm 115:4 to 8, ambapo utapata kujua Niruhusu tu nisome kwa ufupi sana ninapomkaribisha ndugu yangu aendelee. Psalm 115:4-8 inasema, sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini asisemi. Hey, zina vinywa lakini asifanye nini?
Asisemi.
Asisemi. Kazi sina macho lakini asifanye nini?
Aioni.
Asioni. Sina masikio lakini asisikii. Sina pua lakini asifanye nini?
Pumzi.
Asisikie harufu. Mikono lakini asishiki, miguu lakini asiendi, wala asitoi sauti kwa koo zao. Wasifanyao watafanana nazo, kila moja anayesitumainia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhani ya the misconception about the worship of idols. Hizi zote tunaweza chonga mtu kama Pastor Naomi, lakini hiyo sanamu haiongei na iko na kila kitu. Na tunaulizwa ya kwamba hao ambao wanafanya hiyo watafananishwa tu na hiyo ambayo tulisema wakati ule ya kwamba ni nothing, they are nothing. Kazi yao itaisha. Pastor Ian, tuele.
Nashukuru sana kwa sababu tunaendelea vizuri katika kuongea kuhusu dhamira ama the myths, yale mama ambayo watu wanasema katika hali yao.
Dhani.
Unajua sisi wanadamu tunapenda kujifanyia maneno. Unaposoma hili neno unataka kuligeuza ili kwamba likunufaishe kibinafsi. Na hata katika maisha ya kuabudu sanamu kuna watu wamegeuza maneno yao ili kwamba yawafae au wenyewe. Na jambo ambalo nitaliongelezea zaidi ya yale ambayo tumeelezwa na mwelekezi wetu kwamba kuna watu wanadhani ya kwamba anything that takes God's place in their heart can become an idol. Ya kwamba kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu katika mioyo yetu kinakuwa nini? Kinakuwa sanamu. Lakini unaposoma kitabu cha Ezekieli 14:3 ikasema, these men have set up their idols in their heart.
Idols in their
So unaona hawa walichukua zile sanamu zao wakaziweka kwa mioyo yao. So kuna yale ambayo sisi wenyewe tunayaweka na kuna yale ambayo katika maisha ya kiroho pia unayaweka. Naposema kwamba mimi napenda pengine kuimba ama katika roho yangu nimeweka kitu fulani ambacho kinamtukuza Mungu, that is not an idol. Lakini kile kitu ambacho kinachukua sehemu ya kwanza katika maisha yako, sio katika roho, katika maisha yako zaidi ya Mungu, then that is an idol. So wale watu ambao wanasema kwamba kitu chochote ambacho kinachukua nafasi katika mioyo yetu ni sanamu, then that is a myth ambayo tumesoma katika kitabu cha Ezekieli. Na unaposoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza, 1 John chapter 2 verse 15 to 16 akasema, love not the world, neither the things that are in the world. Is not of the Father but of the world. Hii myth inaongea kuhusu kwamba idolatry still exists today in subtle form. Ya kwamba kuna watu wanasema kwamba inafanyika katika hali ya uchanga. Lakini mwelekezi wetu akatuambia kwamba the Old Testament is still the New Testament. Kwamba neno la Mungu ni lile lile. Anaposema tuache dhambi katika Agano Jipya, bado amesema tuache dhambi katika Agano la Kale.
Agano la Kale.
Yes.
And that is why akasema tutakapopenda dunia na tupende vitu vya dunia, then inamaanisha kwamba ule upendo wetu katika Mungu hauko ndani yetu. So all of those are myth, kwamba kuna watu wanajifanyia hata katika maisha ambayo tuko nayo makanisani mwetu.
Yes.
Kuna vitu vingi watu wamefanya ili kwamba viwanufaishe. Hata maandiko unageuza ili kwamba ifanye nini? Ikunufaishe.
Yes.
Lakini tumesema wacha tuwe Wakristo wa Berea. Hata wewe unayetutazama na kufuata kipindi hiki, uwe mtazamaji wa Berea ambaye unafuata haya maandiko ukiwa na Biblia yako na kalamu yako. That's why tumesema tunatembea polepole katika maandiko.
Maandiko. Asante sana Pastor Ian. Pastor David, changia.
Thank you.
Watu wengine tunaangalia kwamba watu wanaona worship idols ni something ambayo ni okay ama ni mzuri. That is, worship idols is harmless if done culturally or traditionally.
Cultural.
Tunajua kwamba tunatoka kwenye makabila mbalimbali na makabila yote katika ulimwenguni Mungu alianzisha, na makabila na vile watu wanakaa all cultures ama vitu ambayo inafanywa katika cultures sio yote sio mbaya, lakini kuna vitu vingine ambayo inafanywa katika culture ambayo it is a form of worship. Kwa mfano pengine Mvua imekosekana kwa muda mrefu katika community na in a certain place. So kuna vitu ambao watu wanakuja pamoja wanasema tufanye kitu fulani, let us erect an altar, alafu tulete vitu. Hiyo ni vitu ambayo inafanya culture, it's a form of worship. Ama pengine kuna mwizi ama wizi fulani, watu wote wanaketi pamoja na wanasema acha tulaani kitu fulani ili mambo fulani ifanyike. That is doing things in culturally, ili wakati tunapomtafuta solution ama jibu. So worshiping idols is harmless if done culturally or traditionally. That is, watu wengine wanadhani hiyo ni kitu ambayo ni kizuri, lakini neno la Mungu latukataza. Even cultural or traditional idol worship is disobedient to God. Hiyo ni kama kuenda kinyume chake Mwenyezi Mungu ama kutotii Mungu. Utaenda kujisomea kwenye kitabu cha Exodus 20 verses 4 to 5 na Deuteronomy 12 verses 30 to 31, ambaye Mungu anatuambia kwamba tusifanye miungu mingine ambaye ina replace yeye. So inatukatasha mara mingi ya kwamba let us not, tusitafute njia ya kuworship ama kufanya vitu in according to our culture, na tudhani ya kwamba haiwezi kuleta madhara katika maisha yetu ama katika vijiji. So let us avoid because it is harmless. Yani, it is harmful to us, ama tunaenda kinyume chake Mwenyezi Mungu. So kama bado una practice mambo ya kitamaduni ama unategemea, kwa sababu kwa mfano nichukue katika our culture, kuna kikundi fulani ambayo wanataka ku raise the culture ya kuabudu jua, wanaita asceticism. Yani it is a form of worship. So hiyo ni correct what we call an idol worship kwa njia zingine, lakini wanaandika in a way ambayo inasema ya kwamba tunaabudu Mungu aliye hai, ambayo ina replace ambayo iko kwa Biblia, lakini hiyo ni kwenda kinyume chake Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni mfano moja tu, pengine in different cultures kuna mambo kama hayo ambayo inafanya ambayo ni kinyume cha Biblia ambayo ni neno lake Mwenyezi Mungu. So let us refrain na tukimbilie huyu Mungu aliye hai.
Asante sana Pastor David, asante Pastor Ian kwa kuweza kutukumbusha madhara ama dhani ya jinsi vile watu wanadhani ya kwamba kuabudu miungu iko sawa. Myths and misconception of idol worship. Jinsi vile watu wanadhani ya kwamba sisi kuabudu miungu iko hivi, lakini in reality they are going against the will of God. Na tumeambiwa ya kwamba sisi tunapodhani vile watu wanachukulia hii kuabudu sanamu, tumeambiwa ya kwamba worshipping idols is harmless if done culturally. Wewe unapofanya hivyo unaona kana kwamba hii kwa the way our people wanafuatilia na kushikilia iko sawa. Ni wrong. Na tumeambiwa ya kwamba pia idol represent God, so worshiping them is okay. Hakuna siku ambaye Mungu atabadilika kuwa miungu. He remains to be God. Anabakia kuwa Mungu. Mambo mengine ni miungu. Na miungu ya ulimwengu itaisha. Lakini our God, the living God whom we worship, wewe ambaye unajua aliyeumba mbingu na nchi, according to the book of Genesis chapter 1:1, in the beginning God created heaven and earth. Na zaidi ya hiyo akaendelea mpaka akaumba mwanadamu ambaye ni wewe na mimi, na akatuuliza ya kwamba tumuabudu yeye. When we turn against worshiping God, hiyo ujue ya kwamba umeenda kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na watumishi hao wakatukumbusha ya kwamba anything that takes God place in your life, in your heart, become an idol, including even ile kupenda, kupenda, kupenda. Mama, mtu mwingine anasema ya kwamba ninapenda mke wangu kabisa zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu. You are making your wife or your husband to be an idol in the other way round, pasipo wewe kujua. First priority, anything that comes before God, it is an idol. So the Bible says what? Seek ye first. Everything should be Mungu kwanza, alafu haya mengine baadaye. Sijui Pastor hii maanisha.
Na nataka nishukuru Mungu sana kwa sababu ya haya mafundisho ambayo tuko nayo, na nina imani ya kwamba tunajifundisha haya mafundisho ambayo yatakusaidia sana kukua katika maisha ya kiroho, na la muno ni kwamba tumpatie Mungu hiyo nafasi ya kwanza, na pia tujaribu sana kuepukana na dhana.
Yeah.
Na nimesema kwa lugha ya Kiswahili, dhana ni yale mambo ambayo kuna watu ambao wanageuza maandiko ili kwamba yafanye nini, yawanufaishe.
If it
Lakini dhambi ni dhambi na neno la Mungu ni neno la Mungu. Na Biblia ikasema yeyote atakayeongeza ama kupunguza zaidi ya yale ambayo Mungu ameyasema ni atakuwa
Amen.
dhambi.
ametenda dhambi. So Mungu anisaidie na Mungu akusaidie ili kwamba tuepuke haya dhana ambayo tumeyasoma katika siku hii, ambayo watu wengi wameyaweka kama ya culture. Katika makanisa ambayo tuko tumekuwa na changamoto, maana inapofika Disemba mtu anaona afadhali Mungu akae kando, culture ama utamaduni ufanye nini, ukuwe sehemu ya kwanza.
Ichukue nafasi ya kwanza.
Na ile siku yenye utaenda hiyo utamaduni na Mungu akuchukue, ole wako, itakuwa kilio na kusaga meno.
Sure.
Na
Nitagusia tu jambo la mwisho ambayo imekuja kwa kizazi kama hiki cha kisasa. Watu wengine wanasema ya kwamba it is a matter of personal choice. Either to worship God, to worship anything. Ukitaka kwenda kanisa, usipoenda, nitaishi vile ninavyopenda. That is dhana zingine ambayo it is a worship of idols. Yani unajiachilia tu. Kuna mambo ambayo ya human rights, kuna nini ambayo imetokea siku hizi, vitu imekuwa free, wanasema all things are equal. Sasa wewe mwenyewe unajichagulia maisha. So hiyo ni jambo ambalo haipendezi Mwenyezi Mungu. We must be guided by the word of God. We must be guided by the law. So watu wengine wanasema it is just a matter of personal choice. Idol worship is a serious offense against God. So nitasoma kwenye kitabu cha James chapter 2 verse 10. Nasema hivi: whoever shall keep the whole law and yet offend the one point is guilty of all.
The whole of all.
Unaona? So mtu mwingine anaweza kaa tu, alafu anafuata mambo mengine, alafu anaanza kuvunja zingine, anasema sasa hii ni yangu, si ndio? Hii ni maisha yangu. Sasa haiwezi, usiwezi kuingilia maisha yangu, kwa sababu mimi ni mchungaji, nimedeal na washiriki kanisani. Wengine wanaishi maisha ambayo si godly. Ukitaka kucorrect, anatoroka kanisani, anaenda pahali pengine ama anawacha kanisa. So choose God.
Asante. Tumeambiwa to choose God so that we can live.
Amen.
Tukichakua mambo yetu, Paulo aliandika in the book of Romans chapter 1:25, utatisomea. Hawa watu walipojichagulia Mungu aliwaacha, wakafuata namna za dunia.
Yes.
Tuombe. Bwana, tunakushukuru unapotukumbusha kuhusu mambo hii ya kuweza kuchakua na kuabudu sanamu pasipo kukuabudu Mungu. Turuhusu tusitana against you, bali tukaweze kuishi kwa njia ambayo inakupendeza Mungu wetu.
Yes.
Sababu kuna madhara na kuna dhani mbalimbali. Watu wanaweza kuona ya kwamba tunapofanya hivi tunapendeza Mungu, ali tutakukosea. Tusaidie sisi pamoja na watazamaji tukaweza kuchakua njia iliyo bora. Tubariki katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Amen.